Zongoi, NTV.
Na mtazamaji, tunasema makiwa. Wafanyabiashara wa biashara zinazotegemea maji wanakadiria hasara maeneo tofauti ya nchi, hususan wavuvi katika kaunti ya Pwani na ukanda wa Ziwa Victoria. Hii ni baada ya serikali kutangaza marufuku ya shughuli za uvuvi na uogeleaji katika Bahari Hindi na maziwa. Na kulingana na habari za hivi punde, kimbunga Hidaya kinaweza kupiga kaunti za Pwani ya Kenya na Tanzania wakati wowote sasa. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, na mengi.
Marufuku ya shughuli za uvuvi na uogeleaji katika Bahari Hindi kutokana na tishio la kimbunga Hidaya imewacha wavuvi na tamauko, huku wakisema imewakandamiza kiuchumi, ikizingatiwa kuwa ni kitega uchumi kikubwa katika maisha yao. Wanakiri kwamba mabadiliko ya hali ya anga yamepunguza uwepo wa samaki.
Kutegea ndo tuende, tunacheza kibe panya na paka hapo sasa, ndo sisi tupate kuishi. Pasina hivyo haiwezekani kwetu kimaisha, maanake tuko na familia, watoto, haiwezekani kabisa.
Mvuvi mmoja amekuja na kilo 2 tu siku mzima, kuanzia saa 1 mpaka alfajiri, na si kwa sababu ya upepo, ni mawingu. Unajua mawingu ndio yanasababisha samaki kukimbia. Likishafunga wingu basi samaki humpati.
Hata hivyo, vitengo vya usalama vimesisitiza kuwa kamwe hawataruhusiwa kujipata kwenye hatari. Sasa wanapiga doria katika fukwe za bahari kuhakikisha agizo hilo linatekelezwa.
Usalama ni kweli usalama, lakini mwanzo usalama zaidi ni tumbo. Kama tumbo lina njaa, usalama uko wapi? Upo. Mpe mvuvi chakula, amwambia usende nini, kaa, kuna hidaya. Sasa sisi tumetoka kutafuta hiyo hidaya.
Hali sawia imeripotiwa na wafanyabiashara wa ukanda wa fuo za ufukwe wa Dunga, kaunti ya Kisumu. Wavuvi wanasema wamepata hasara kubwa tangu kuanza kwa mafuriko baada ya maji ya Ziwa Victoria kumiminika fukweni na kutatiza shughuli za uvuvi. Baadhi ya hoteli zilizojengwa katika fuo za Ziwa Victoria zimezama na kulazimu wateja kuondoka, hali iliyoathiri hata wavuvi.
Hii maji imekuwa mingi sana, imeaffect biashara yetu. Sasa hii customers wame reduce.
Huko huko Kisumu hali ni mbaya eneo la Ahero. Kiwango cha maji katika mto Nyando kimepanda kiasi cha maji kumiminika mjini Ahero, huku yakikaribia kuvuka daraja la Ahero. Tayari mto umevunja kingo zake na maji kuingia maeneo ya biashara na vijiji vya Ahero. Katika kaunti ya Homa Bay hali ni ya kutia wasiwasi. Gharika limevunjavunja makazi na hata kuharibu maeneo ya biashara, lakini kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo, serikali haijamakinikia waathiriwa wa sehemu hiyo.
If we can see the national attention that other parts of the country are getting also here, we will appreciate that attention, because the people of Sindo are also Kenyans and they are not children of a lesser God.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kimoto Kimet, wadi ya Chemaner, kaunti ya Bomet, katika vilima vya Kichutmoi kwenye mto Isei, wanaishi kwa hofu baada ya maporomoko ya ardhi kutokea usiku wa kuamkia Ijumaa.
Inaendelea kutetemeka na bado inaendelea kuporomoka. Sasa tunahofia sana.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.